And serve God through serving Pastor Mbenja. Fare tulikuwa tumesema, Mwendwa, tukasema ni pesa ngapi? 700. Wale wanaenda Friday, tunatoka hapa strictly and punctually saa 4 on Friday. Tunatoka saa 4 on Friday, so kama unaenda, tafadhali tukutane saa 4 tuweze kuingia kwa basi na tuanze safari. Tuna wale walikuwa wameandikisha mambo fulani ili kusaidia, and we are happy watu wameweza kutoa, wale waliandikisha kanisani, wale wameandikisha kwa groups, kwa group ya WhatsApp, na tunaomba wale bado, time is still, we have a little time remaining, unaweza toa, but tumepanga latest by Tuesday kila mtu awe ameclear so that we can plan properly for the day. We have a function ya Jackson Musyoka Kiumane, na function yake itakuwa 20th October Mwingi, na ni kama jinsi nilivyosema, it's an opportunity for us to tour. Wale hatujawahi enda mbali sehemu za Ukambani towards Garissa, 20 kilometers from Mwingi town, na tukiacha main road another 7 kilometers. So it will be a nice opportunity for us kumsaidia na kutembea pia. Projects, jinsi mjuavyo, this year tumekuwa na project ya kununua hizi screens. Sometimes along May tukanunua, June, July wanawake wakanunua vyombo vya kanisa. Last Sunday kwaya walikuwa na project yao, na najua mchungaji atapeana report. And then on 20th, this coming Sunday, am I right? Yes, 20th wanarika watakuwa na project yao ya kununua conference seats, na tunaombwa tuje tukiwa tayari tuweze kuwasaidia. We have an invitation card there, na tunatarajia tutatenda vizuri. Then we are also announcing the mega project, greatest of all times. Tunataka kununua basi, and tuko nayo pale kwa mtandao, au we wish it could be a reality. Tumeanza kujitayarisha in planning. The LCC wameteua kamati. I'm sure very soon the pastors will be dedicating the commit to pioneer the project. Na as we prepare, tunahitaji kuwa na climax ya harambee sometimes in February next year. Usione kwamba ni mapema. February is just a few months away na we shall achieve. Tuna imani kabisa kwamba tutapata. Bwana asifiwe. Thank you so much.
Wapi makofi ya Asante Muliko. Naomba kumpisha mchungaji ili aweze kuongezea matangazo. Karibu.
Kanisa, kwa kifupi mno, ningeliomba nipeane ripoti ya yale matoleo tulifanya Jumapili iliyopita. Ninajua Amos anapaswa kusema jambo kuhusu function tuliyokuwa nayo jana, lakini ule wakati wangu ndio nitakupatia nafasi.